Bado mnatafuta mchawi wa Simba? Mtazunguka sana, mtaenda pande zote za dunia, ila jibu mtakalopata ni moja tu: mchawi wa Simba ni Simba yenyewe. Wala sio wachezaji wala sio kocha, bali Simba yenyewe ndio ina matatizo ambayo wa kuyatatua matatizo hayo ni Simba wenyewe kama wakiamua kufanya hivyo. Hata asajiliwe nani kwenye ile timu, hata kocha gani apewe ile timu, bado mtaendelea kuyaona haya mnayoyaona kwa sasa kama Simba wenyewe wataendelea kutoamua kubadilika, kwani mateso yameanza leo, kwani kukosa makombe kumeanza leo, kwani stori za uongozi mbovu zimeanza leo, kwani sajili za wachezaji wa kawaida zimeanza kufanywa leo. Majibu yapo wazi. Wanachama na mashabiki hawana hiyo pawa ya kubadilisha kinachoendelea. Wataishia kusema tu huku mitandaoni, mwisho watakaa kimya. Timu kufanya vibaya haitabadilisha chochote kwenye hichi kinachoendelea, bali Simba kama taasisi ndiyo ina mamlaka ya kubadilisha kila kitu kilichopo na kuijenga Simba mpya kama wakiamua kufanya hivyo. Mashabiki, kuweni tu wavumilivu, mtaendelea kupitia hali hii kwa muda mpaka watakapoamua wao lini wawape furaha ambayo kwa muda mrefu mnaitafuta. Inaweza isiwe hivi karibuni, kwa hiyo mnahitaji kutiana moyo kwenye nyakati hizi ngumu. Kwa sasa mashabiki wa Simba wanapitia kipindi kigumu sana, kipindi ambacho hakina furaha, hakina tabasamu na kina maswali mengi kuliko majibu. Kuona timu unayoipenda ikipata matokeo ambayo hayalingani na matarajio yako ni maumivu makubwa, hasa pale unapokuwa umeitoa Simba moyoni, kwenye damu na kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini pamoja na maumivu haya, ni muhimu mashabiki wa Simba kukumbuka kitu kimoja kikubwa sana. Simba si timu ya leo wala ya jana. Simba ni historia, ni utambulisho na ni klabu iliyojengwa juu ya misingi ya mapambano. Vipindi vigumu vimewahi kupita kabla na Simba imewahi kuanguka, lakini haijawahi kukata tamaa. Matokeo mabaya tunayoyaona sasa hayafuti mapambano yote, heshima wala mafanikio ambayo Simba imejijengea kwa miaka mingi. Kila timu kubwa duniani hupitia nyakati kama hizi. Hata vigogo wa soka la dunia wamewahi kupoteza mwelekeo, lakini kilichotofautisha ni uvumilivu wa mashabiki wao na imani isiyokufa. Kwa mashabiki wa Simba, huu si wakati wa kulaumiana, huu ni wakati wa kusimama pamoja. Wachezaji wanahitaji kusikia sauti zenu, si matusi, si lawama, bali imani na moyo wa kupambana. Benchi la ufundi linahitaji muda wa kurekebisha makosa na klabu inahitaji mshikamano wa familia ya Simba kuliko wakati mwingine wowote. Ni kawaida kuumia, ni halali kukasirika, lakini haifai kukata tamaa. Simba imewahi kutoka mbali sana, imewahi kusimama imara kwenye nyakati ambazo wengi walikuwa tayari wameikataa. Hii ndiyo DNA ya Simba: kuanguka, kuinuka na kupambana tena. Mashabiki wa Simba, kumbukeni mnavyopamba, mnavyoimba uwanjani hata timu inapokuwa nyuma. Kumbukeni mnavaa jezi. Hata watu watapocheka, kumbukeni mnajivunia kuwa wekundu wa Msimbazi bila masharti. Huo ndio ushindi wa kwanza, ushindi wa uaminifu. Lengo leo ni giza kidogo, lakini giza halikai milele. Kesho nuru itakuja na Simba itarudi. Endeleeni kusimama na timu yenu, endeleeni kuamini kwa sababu Simba haipotei. Simba hulala tu. Kwa mashabiki wote wa Simba Sport, msikate tamaa. Huu ni wakati wa kusimama pamoja na kuamini na kuipa timu yenu nguvu ya moyo. Endeleeni kufuatilia chaneli hii ya Malkia wa Soka, ujumbe wa moyo, kwa ujumbe wa moyo, uchambuzi na habari zote za Simba. Hii ni Malkia wa Soka, jina langu ni Queen Liz. Mpaka wakati mwingine, tupo pamoja, kila la kheri.